Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi ndugu mtazamaji, siku ya Jumatano tukiwa na somo lenye kichwa kinachosema taa na pishi, na ikiwa ni sehemu ya mfano wa tatu na wa nne tutakaoangalia katika siku ya leo, wa pili na watatu tutakaoangalia siku ya leo. Mpaka sasa tumeshaangalia mfano wa mpanzi na tukaona ukweli ambao Mungu anaufunua. Kabla tujaanza somo letu, niwaalike tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunashukuru tena kwa nafasi nzuri ambayo umetupatia. Tunakusihi ukatufundishe neno lako. Mtazamaji wetu mahali popote alipo, umemleta kwa makusudi maalum, naye pia mpatie nafasi ya kusikia maneno haya kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Taa na pishi. Ningetamani tupate kwanza tafsiri ya haya maneno ambayo yametumika katika mfano huu, lakini niombe tu utatupitisha moja kwa moja. Kuna pishi lakini pia kuna kiango. Ni Marko 4 mstari wa 21 mpaka 23.
Nasoma. Akawaambia, mwaonaje?
Taa huja.
Taa huja ili kuwekwa chini ya pishi au mvunguni? Si kuwekwa juu ya kiango? Kwa maana hakuna neno lililositirika ila makusudi lije likadhihirika, wala hakuna lililofichwa ila makusudi lije likatokea wazi. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie.
Ya, karibu. Ni mfano wa kwanza ambao tutauangalia leo. Dada Gwantwa, unapata nini katika huo mfano na nini maana ya maneno kama haya pishi, lakini pia kiango? Naona yanakuwa mageni masikioni mwetu.
Pishi kwa kweli ni neno ambalo hatulitumii, huenda hata hatujawahi kulitumia katika kizazi chetu, lakini ni neno la Kiswahili linalomaanisha ni kitu cha kinachofunika. Unajua kama ukiangalia zile movie za zamani unaona jinsi wakiwa wanazimaga taa, wanafunikia ka kitu hivi, alafu taa inazima. Kale yani tuseme ndo kama ile sasa pishi, kwamba sasa taa inaweza ikawekwa chini ya pishi, yani ukishaweka chini ya pishi haiwaki tena. Lakini pia tunaona kuna nini mvunguni, kwamba au inawekwa mvunguni. Mimi nikifikiria taa inawekwa uvunguni, si inaweza hata ikachoma kitanda au ikachoma kochi, lakini hivyo kwamba in essence kwamba haitaonekana, hakutakuwa na mwanga hiyo sehemu. Yani kama unadhamiria taa tunadhamiria kuwe na mwanga, lakini sasa ukiweka chini ya uvungu hakutakuwa na mwanga, ukiweka chini ya pishi hakutakuwa na mwanga. Kwamba vyote hivyo viwili vinaonyesha kwamba wewe utakuwa na taa, lakini sasa unajaribu kuificha, unaificha, yani unaifichaje? Yani sasa, yani unajua ni mfano ambao unaweza hata ukacheka kabisa kwa sema sasa ndo mfano gani, hauna hata mashiko. Lakini hauna mashiko ili ulete maana sasa kwamba wewe mwenye sikio tu huhitaji hata kuwa na uelewa sana, lakini unahitaji kuwa tu na sikio lako ili usikie. Ndio maana Yesu anasema kwamba mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie, kwamba sasa wewe uwe na masikio yako tu useme sasa, kama wewe ukiwa na taa utajaribu kuificha au utaiwasha ili iwake ionyeshe mwanga. Hakuna kitu ambacho, yani akiwa anamaanisha kwamba hakuna kitu ambacho kimefichwa ili kije kudhihirishwa. Hakuna neno, hakuna neno lililositirika ila makusudi lije kudhihirika, wala hakuna lililofichwa ila makusudi lije, kwamba hakuna neno ambalo linafichwa ili lije kusitirika.
Ila makusudi.
Yani tayari yani kama neno linatakiwa liwekwe wazi, linatakiwa lipewe lisemwe kwa watu hadharani. Yani neno ni sehemu yake kukaa hadharani, lazima liwe mwanga kwetu. Kama tunavyosema neno lako ni taa miguu yangu, kwamba neno ni taa na haliwezi kufichwa, haliwezi kuwekwa chini ya pishi, haliwezi kuwekwa mahali ambapo sio sahihi. Lazima liwekwe mahali sahihi, lifike kwa watu wote ambao wana masikio ya kusikia.
Asante sana, na huu ilikuwa ni sehemu ya mfano wa kwanza, lakini Marko 4 mstari wa 24 mpaka 25. Niombe pia utusomee hapo.
Akawaambia, angalieni msikialo. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Tuliliona pia fungu hili katika utangulizi, katika muhtasari. Yesu anaeleza kwamba kipimo tunachopima ndicho tutakachopimiwa, kwa maana ya kwamba anatumia vile ambavyo wafanyabiashara wanafanya. Kienda sokoni pale, kama unanunua matunda labda ukanunua Machungwa labda ya 2000, ukitegemea kama utapokea labda kama ni 200 200 machungwa 10, unashangaa unaongezewa moja, anakuwekea nyongeza, anakuongezea ili uone kama umefanyaje, umetendewa haki. Lakini kuna mwingine kipimo chake anapunguza, baada ya kukupa machungwa hayo 20 anakupa machungwa 18, anakuambia ana balance bei, lakini anakufanyia isivyo haki. Kwa hiyo kama hatutawatendea watu wengine haki, basi na sisi pia hatutaweza kuhitaji haki yetu. Lakini pia Yesu anaweka wazi kwamba anatumia mfano wa wale wanaouza vizuri. Anasema wauzaji wazuri wanavyowatendea wanunuzi wao, kutoa hoja kwamba ukweli kuhusu ukweli wazi katika ukweli. Lakini pia anaweka wazi ukweli wa msingi sana kwamba katika mstari wa 25 sema aliye nacho anaongezewa na asiye nacho hata kile ambacho anahisi anacho atanyang'anywa. Ni ukweli wa muhimu sana ambao tumekuwa tukiutumia mara kwa mara, na hii ina apply sana kwamba mtu yule ambaye inaweka wazi kwamba mtu yule ambaye anapenda kuyatenda mapenzi ya Mungu, anapenda kulisikia neno la Mungu, Mungu anamuongezea ukweli. Lakini wale ambao ukweli wa Mungu unapowafikia hawaupokei, wana hatari za kutoamini hata kile ambacho mwanzo alikuwa anakiamini. Karibu Nyosingo, unatuambia nini katika mifano hii miwili ambayo tumeiona?
Mm. Mm. So,
Asante, nadhani amehusianisha na theory ya disuse and use kwa wale ambao tumepata kuisoma. Anasema tunawezaje kujifunza vizuri zaidi kanuni kwamba kwa kipimo tukipimacho ndicho tutakachopimiwa. Lifikirie hili katika kushughulika kwako kote na wengine. Namna gani hili linatuasiri vile tunavyowafikiria wengine, vile inavyokuwa rahisi kwa hukumu wengine, na vipi vile ambavyo sisi ambavyo tunahukumiwa mbele za Mungu kwa vile tunavyo. Karibu dada Bwana.
Unajua hii kipimo inahusika pia katika hukumu, kwamba sisi tutahukumiwa kwa neno ambalo tunalijua, na pia kwa neno ambalo tunalijua tutapimwa, yani tutapimwa kulingana na kile ambacho tulijifunza, neno la Mungu tunalolijua, na sisi tutapimwa hivyo hivyo katika hukumu, kwamba wewe ulikuwa unajua neno fulani lakini hukulifanyia kazi. Kama Paulo anavyosema sasa, kama nalijua neno lakini silitendi, haina faida, kwamba mimi nalijua neno afu silitendi. Lakini pia hii hiyo hiyo kwamba hicho kipimo kwamba kuna vile unavyowapitishia, unavyotendea wengine, kwamba unavyowapimia sasa, kwamba ni huwaachia hata sehemu ya neema kidogo, yani hata kuwahurumia kidogo, kwamba ni binadamu mwenzangu kumchukulia mapungufu yake na nini, na hata we mwenyewe utapimiwa hivyo hivyo.
Tendea.
Kama Yesu alivyokuwa anasema kwamba kama ulivyowatendea wale wadogo, kwamba na mimi yani hivyo tulimtendeaje, na kama alivyowaambia wanafunzi wake, kama mimi wanaweza kuniua kabisa, yani wanaweza wakanitundika mtini, fikirieni watawafanyieni nyie nini, kwa sababu mimi ndiye mwana wa Mungu, kwamba kama wameweza kumfanyia mwana wa Mungu hivi, nyie mtatendewa nini?
Tendea.
Kwamba kuna hivi vitu vya kipimo, lakini pia ile kwa maana mwenye kitu atapewa nini tutakachopewa. Kuna ile kupewa neno. Ukishapata neno sasa wewe tayari unajua kwamba mimi nina neno na nina kitu naweza kufanya kuhusu hilo neno, lakini sasa utaongezewa, unaongezewa nini? Unaongezewa uelewa, unaongezewa mibaraka ambayo inatokana na hilo neno, unaongezewa Unaongezewa pia imani yako. Yani unajua ukiwa karibu na Mungu tayari unalijua lile neno, lile neno sasa linaanza kuwa kama kwenye ule udongo mzuri aliposema hapo awali, kwamba sasa kwenye ule udongo mzuri kwamba sasa ndo utaanza kuona sasa na vitu vingine ambavyo unaweza ukapata kwa sababu una hicho ulichonacho ambacho ni neno. Lakini kwa mtu ambaye anasema hana, sasa hiyo ambayo ni kitu ambacho sio kweli. Sasa Yesu anasema kwamba najua ulichonacho na hicho ulichonacho utanyang'anywa. Kwamba sasa hata hicho unachodhani unakificha kwa sababu utasema sina, hicho hicho utanyang'anywa. Kwa hiyo ni hicho.
Asante sana Pastor Nyosingo. Yeah, nashukuru sana na ndivyo tunapohitimisha somo la juma hili. Nadhani mtazamaji unazidi kubarikiwa na mfululizo wa mifano hii ambayo inajenga na kutuhekimisha. Ni kusii tu endelea kuwa pamoja nasi katika siku ya Alhamisi. Tutakuwa na mifano ya kupanda mbegu. Tumekwisha kuangalia mfano wa mpanzi, lakini hii ni mifano miwili ya mwisho ambayo inapatikana katika kitabu cha Marko 4. Ulikuwa nami Boniface pamoja na dada Gwantwa, lakini Pastor Nyosingo. Na tunapohitimisha, karibu Pastor tuongoze kwa.
Amina.